Oh yes, hii ni live kutokea Grand Melia Hotel Arusha, ambapo tumekutana na ndugu zetu wa CRDB Bank ambao wako na jambo lao leo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafahamu nini ambacho wametuletea. Niko na ndugu Boma Rambala ambaye ni mkurugenzi wa wateja wa awali na kati, lakini pia niko na Bichiku Isa ambaye ni meneja wa kanda ya kaskazini. Hawa wote ni kutokea CRDB. Tuko nao hapa, watatuambia leo jambo lao ni nini, kitu gani hasa ambacho wametuleta hapa kwa ajili ya kukutana nao, lakini vile vile ni kutambulisha staff wa CRDB. Tunaenda kufahamu mengi kutoka kwa ndugu Boma. Habari ya asubuhi.
Salama kabisa mwana.
Unajisikiaje leo? Maana ni siku special.
No, kwa kweli this is an amazing day na nina furaha sana kuwa hapa Arusha kwa sababu tuna jambo letu na tunawashukuru Clouds kwa kutujoin hapa Arusha.
Okay.
Yes.
Najua majambo yanafanyika mengi ya CRDB na mkifanya majambo yenu hamna majambo madogo. Wenyewe wanasema watoto wa mjini hamna shughuli ndogo. Kwa nini mkasema hili jambo lifanyike Arusha?
Asante. Unajua ukitazama Arusha ni sehemu ya kipekee sana kwa sababu kila mtu anafahamu kwamba Arusha ni mji wa kitalii na kuna watu wajanja wajanja na wana kipato.
Okay.
Sasa wakiwa wajanja na wana kipato, ni vyema ukawepo kwenye eneo hili ili uweze kuangalia namna gani benki yetu pendwa ya CRDB inaweza kuhakikisha kwamba inawaongezea kwenye kile walichonacho. Kwa hiyo tukaona ni vyema zaidi, na nadhani dada yangu ambaye ni meneja wetu wa kanda anaweza akadadavua vizuri kwa sababu hili ni eneo lake.
Mwenyeji wetu kabisa.
Na
Habari za asubuhi.
Njema kabisa Mona.
Naona hali ya hewa ya Arusha kama fresh yani.
Yaani Arusha iko vizuri, iko safi, hakuna baridi. Tuko vizuri kama unavyoona tumevaa very lightly, watu walikuwa wamezoea Arusha, baridi halijaanza. Lakini hiyo pia ni moja ya vitu vinavyotutofautisha sana Arusha na sehemu nyingi Tanzania.
Okay.
Ni eneo ambalo limekaa lina watalii wa kutosha, ni eneo ambalo lina biashara za aina tofauti tofauti. Kama unavyojua Tanzanite inatoka maeneo ya Manyara ambayo ni sehemu ya kanda yetu ya kanda ya kaskazini.
Arusha. Kaskazini.
Kwa hiyo tuko hapa leo kwa ajili ya kuzindua jambo letu kubwa, jambo ambalo kwa makusudi kabisa tumeamua lifanyike Arusha. Na baada ya muda kidogo tutawaeleza Watanzania wafanye nini ili waweze kufaidika na jambo ambalo CRDB limekaa limelitafakari na kuona liwape zawadi kubwa.
Okay.
Faida bila kutoa jasho, hey. Pesa kila mwezi hadi mwaka, wekeza pesa kulipe.
Okay.
CRDB.
Wekeza bila stress ukiwa na Mzigo Flex kutoka CRDB Bank. Riba ni 9% kwa mwaka. Faidi pesa kwa uhuru wako, iwe mwezi, miezi mitatu, 6, mwaka hadi miaka 3. Tembelea tawi lolote kujiunga.
Nice.
Ni muda wa kupata faida. Wekeza pesa ikulipe.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Safi.
CRDB kwa mara ya kwanza inaenda kuonyesha namna gani tulivyo flexible, na tunakuja tukiwa very flexible na mzigo. Kwa hiyo ndio maana unasikia Mzigo Flex.
Okay.
Kwa hiyo Mzigo Flex ni nini?
Okay.
Mzigo Flex ni mpango maalum kutokea kwenye benki yetu ya CRDB ambayo inawapa nafasi wateja wetu kuweza kuwekeza kuanzia kiasi cha shilingi milioni 1 na kuendelea. Na watakavyowekeza hichi kiasi cha shilingi milioni 1, sisi tutawapatia riba ya 9%. Hii haijawahi kutokea.
Kabisa. Makofi tena kwa CRDB.
Kwa hiyo Mona, wakiwa wanapata hii riba ya 9%, wataweza kuweka pesa zao katika kipindi cha miaka 3. Lakini nadhani cha muhimu zaidi, kwa nini flexibility? Why Mzigo Flex?
Okay.
Ni nafasi sasa ya kipekee ya mtu kuweza kuamua. Anasema kwamba mimi kwenye hii shilingi milioni 10, mimi kwenye hii shilingi milioni 100 niliyoiwekeza, naomba nipate malipo yangu ya interest kila baada ya mwezi mmoja.
Okay.
Chaguo ni lake, nipate baada ya mwezi mmoja. Mwingine anaweza akasema kwamba kusanyeni, ikifika baada ya miezi 3 nipeni hiyo pesa.
Mwingine anasema mimi baada ya miezi 6, lakini mwingine anasema mimi ikiwa inafika mwaka mmoja nipewe. Mwingine anasema mimi na mpango wangu mwingine ambao naomba mzikusanye, ikifika baada ya miaka 3 niweze kupata. Hii ndio sehemu ya flexibility inayokuja na tunaamini kwamba Watanzania wataweza kufaidika. Na alisema mapema dada yangu Chiku hapa kwamba benki ya CRDB kwa sababu hii inawawezesha, usije ukajali ukasema mimi sina account. Kama hauna account, tafadhali njoo ufungue account.
Okay.
Kama wewe tayari ni mteja wa CRDB na una hela huko kwenye mitandao ya simu, una hela kwenye benki nyingine ambao haufaidi hili, tafadhali ni wakati sasa wa wewe kuja.
Huu ni mzigo Flex. Ukifika wakati maturity miaka 3 imeisha, unaruhusiwa kuanza tena upya. Lakini tu niwakumbushe, niwahabarishe watazamaji wetu wa Tanzania na wateja wetu kwamba ufunguaji wa hii account ni rahisi mno. Unaruhusiwa kupita kwenye matawi yetu nchi nzima, unaweza kufungua akaunti yako kupitia uwekezaji wa Mzigo Flex, lakini pia kupitia mawakala wetu ukitumia sim banking, wale ambao tayari wana akaunti na sisi, unaweza kufungua hata saa 6 usiku ukiwa nyumbani, you can open your account.
Okay. Okay.
Ili alafu asubuhi, hata sio asubuhi, ukahamisha zile hela zilizoko kwenye mitandao ya simu na.